Okay. Hapa ninaendelea kuweza kufanya analysis ya soko, ina maana ninachambua soko, na kumbuka hii setup hii tutaitumia kwa wiki ya Jumatatu hiyo. Kwa hiyo kama utabahatika kuweza kuiona hii video kwa Jumapili hii jioni, kwa hiyo make sure utatrade kwa kuweza kulingana na hii setup kama wewe bado ni beginner. Na nina trade Australian dollar dhidi ya US dollar, na hii analysis nitaifanya kwa hii time frame ya 4 hour. Strategy ni market structure. Lakini kumbuka ndani ya market structure humo humo tunakuwa tuna uwezo kuweza ku identify zile pattern za kwenye price action. Kwa hiyo market structure ni best strategy. Kwa hiyo kama bado hujajifunza vizuri, unaweza ukawa unajifunza kwa mimi ninavyokuwa nafanya hii analysis, na ndio maana nimekwambia fuatilia video kila Jumapili jioni nitakuwa ninazi upload YouTube zenu, utakuwa una zizoom. Sasa hatua ya kwanza ili tuweze kutrade kwa kuweza kutumia market structure, tunaanza kuweza ku identify trend. Hii trend ni uptrend. Kama tunavyojua kwenye uptrend, kitu ambacho tunakuwa tunafanya huwa tunakuwa tuna place order za kubuy. Kwa hatua ya kwanza nimeweza kuweza kuidentify uptrend. Kivipi hii ni uptrend? Ni uptrend kwa sababu hii trend ina mwelekeo wake ni upward direction. Kwa hiyo mwelekeo wa hii market ni upward direction. Sio lazima sana ili uweze kumbuka, tunataka tu trade hapa. Tunataka tu trade hapa kwa hii wiki. Sasa tutatrade vipi bila setup? Kwa hiyo lazima tuweze kuandaa setup, na nitafanya analysis kuanzia huku chini ili uweze kujifunza. Kwa hatua ya kwanza nimeweza kujua kwa hii trend direction yake ni juu, ni uptrend. Kwa hiyo sio mbaya, nikishaweza kujua hii direction yake ni uptrend. Sasa hatua pili ninazimaki hizi swing point. Kumbuka hizi swing point, hii swing point ni zinakuwa zina move high low, high low, high low. Kwa hizi ndizo swing point. Maana kama hapa ikifanya hii pullback inaita swing point, ikifanya hii pullback inaita low swing point, ikija hivi tena inaita high swing point, ikifanya pullback tunaita ni low swing point, ikienda hivi tunaita ni high swing point, ikifanya hivi inaita ni low swing point. Umeona eh? Okay. Sasa hapa nikiangalia nitaanzia hapa, naanzia hapa hapa. Kumbuka hii tunaita ni higher high according to Dow theory. Kuna trader mmoja anaitwa Dow alitengeneza theory yake mtu Dow theory, alisema when market move in uptrend it make increasing higher higher and higher low, excepting higher low get intercepted. Hapo trend inakuwa inabadilika. Sasa kama soko likiwa lipo kwenye uptrend linatengeneza hii increasing ya ambayo nimekwambia increasing ya higher higher, litatengeneza increasing ya higher higher, alafu likifanya pullback litatengeneza higher low. Ina maana ni higher but low, yani ipo kwenye higher lakini imefanya tu pullback ya chini, kwa tukaita ni higher low. Umeona? Kwa hiyo nini ni higher higher, alafu ikifanya pullback itatengeneza hii ni higher low. Umeona? Kwa the way soko linapokuwa linaenda hapa likatengeneza hii ambayo tunaita kuwa ni higher higher kama unavyoona, alafu likifanya pullback higher higher, alafu ikafanya pullback hapa ikatengeneza hii, ikafanya pullback ikatengeneza hii higher low. Ukiangalia hapa the way bado soko linafanyaje? Lina move. Kwa kama soko lina move hapa Utaona limetengeneza hii higher high, alafu likifanya pullback hapa, likafanya pullback hii hapa ikatengeneza higher low, alafu utaona bado soko linazidi kuweza kumove. Soko lina move kama unavyoona, likifanya pullback hapa itatengeneza hii higher low as you see hapa. Kwa hiyo likifanya pullback inatengeneza higher low. Kwa the way hizi soko linavyokuwa linaenda hii. Kwa hatua ya pili nimeweza kuzi identify hizi swing point. Swing point ni hizi hapa, hizi. Narudia tena ni hizi hapa. Umeona swing point. Hatua ya tatu nina identify break of structure. Hatua ya tatu nina identify break of structure. Na break of structure huwa inatokea kwa uptrend, ina maana level ya hii higher high, hii level ya hii higher inakuwa break, inamaanisha candlestick endapo itaweza ku close outside ya hii level ya higher high. Hapa tunasema kwa soko lina continue, ina maana soko linaendelea katika upward direction. Kwa hiyo hapa nitachukua hii line yangu then nitaweza kuweza kuinsert hapa. Kwa hiyo nikiweza kuinsert hapa kama unavyoona, utaona kuna hii candlestick kwa mbele hapa imeonyesha imechukua direction ya kwenda juu, imechukua upward direction as you see hapa. Kwa hiyo kama hii candlestick ime close outside hapa na imechukua hii direction, kwa hii tunaita kuwa ni break of structure, tunaita kuwa ni break of structure as you see hapa. Alafu pia nakuja tena kupima hapa, nikija kuweza kupima hapa, nikija tena kuangalia hapa, nitaangalia hapa kama pana break of structure. Nikiangalia hapa kama pana break of structure, yes, pana hii break of structure, hii candlestick imeweza ku close outside hapa. Kwa hiyo hii nayo tunaita kuwa ni break of structure, tunaita kuwa ni break of structure kama unavyoona hapo, kuna hii break of structure. Then nakuja tena hapa kuangalia, nikiweka hii level yangu ya line hapa, naona kwa hii candlestick imeweza ku close outside. Kwa hiyo kama ime close outside hapa, mimi hapa naweza kuweza kuinsert hapa. Ehe, hapa nimeweza kuweza kuweka hii break of structure hapa as you see. Kwa hapa nimeweza kuweza kuweka hii break of structure kama unavyoona hapa. Bora kwa hapa niweze kuweka hii break of structure. Okay. Alafu ukiangalia tena hapa soko linazidi kuweza kuendelea. Hapa napima kwenye hii higher low. Kumbuka hii break of structure tunatafutia kwenye higher low. Ina maana tunaita break of structure kwa sababu hii level ya higher low, bei ya kwenye hii higher low, hii bei inamaanisha soko liliweza kupanda zaidi kwenye hii bei. Kwa kama soko liliweza kupanda zaidi kwenye hii bei, tunasema bei, yani kama bei tuseme imezidi ile bei ya awali. Kwa hiyo tutarajie kuona kuwa ongezeko la bei litazidi kuweza kuongezeka. Ndio maana tunaita ni break of structure, na break of structure huwa inaonyesha kuwa ni trend continuation, na hii ni uptrend. Kwa hiyo kama ni uptrend inamaanisha inaonyesha kuwa hii uptrend ina continue, inaonyesha kuwa uptrend inaendelea. Umeona? Okay, kwa hiyo hapa pia ukiangalia hapa para hii ambayo tunaiita kuwa ni nini? Tunaita kuwa ni break of structure. Kwa ukiangalia hapa utaona hii pia tunaita nini? Break of structure sababu candlestick ime close outside na pia imeonyesha soko limeweza kuendelea. Alafu ukija kwa hapa juu nitaweza kuangalia tena hii level ya haya kama imeweza kuvunjwa hapa. Kwa hiyo ukiangalia kwa hapa hii level imeweza kuweza kuvunjwa hapa.
Kwa hiyo kama hii level imeweza kuvunjwa hapa, kwa hapa pana hii break of structure bora. Kwa hiyo hii ni hatua pili ya kufanya analysis kwa kuweza kutumia hii market structure. Sasa ninaweka tu break of structure. Hizi break of structure zina mchango gani? Zitatuwezesha sisi tuweze kutrade vipi? Baada ya kuweza kuidentify break of structure, ndo unatakiwa kuweza kuzijua zile strategy zingine. Kwangu mimi, kabla sijafundisha market structure pamoja na price action na smart money concept, ninatanguliza kufundisha vitu basic ambavyo market huwa vinakuwa vinatengeneza kila wakati. Ikiwemo ninafundisha kuhusiana na fair value gap strategy, pia ninafundisha kuhusu demand and supply, ninafundisha kuhusiana na support and resistance, order blocks, umeona? Kwa hiyo I mean hapa sasa, baada ya kuweza kuijua kama hii break of structure hii, unaanza sasa kuweza kutafuta hizi area. Kama hapa kuna hii area ya fair value gap hii hapa, alafu ukifika tena hapo kwa chini kuna, ukifika tena kwa chini hapa utaona kuna hii kwa chini utaona pia kuna nini, kuna hii fair value gap hapo. Kwa hiyo the way kama unavyoona hapa, ina maana hii break of structure hii tungeweza kuweza kuitrade hapa. Umeona ilivyokuwa so cool, tungeweza kuitrade hii hapa, maana hii fair value gap hii ina break of structure hii tungeweza kuitrade kwa kuweza kupitia hii fair value gap ya hapa chini. Kwa hiyo umeona the way jinsi gani mambo yanavyokuwa ni yanaenda kiwepesi zaidi. Kwa hapa tungeweza kuitrade hapa. Kumbuka hii ilisema kuwa tunaita kuwa ni fair value gap. Kwa hiyo kwa fair value gap hii tungeweza kuweza kuitrade hapa. Kwa hii fair value gap, kwa hiyo kwa hii fair value gap hii tungeweza kuitrade hapa kama unavyoona. Kwa hii break of structure tungeweza kuitrade hapa. Alafu tuangalie hii break of structure hii tungeitrade vipi. Baada ya kuweza kuidentify hii break of structure hapa pia ukiangalia hapa ungeweza kuweza kuichora, ungeweza kuweza kuchora hii ambayo tunaita ni fair value gap. Umeona hapa kuna hii fair value gap. Umeona kuna hii fair value gap. Kwa hiyo kwenye hii fair value gap hapa, I mean tungeweza kutrade, tungeweza kutake long position. Long position ni buy position. Kwa hiyo tungeweza kutake long position hapa. As you see, tungeweza kubuy kutoka hapa mpaka hapo. Tungeweza kutoka hapo tena tungeweza kuexist. Hii ninge exist hapa kwenye hii break of structure kwa sababu umeona ningeweza kuexist mpaka hapa. Inakuwa ni safe zaidi kwa kuwepa pullback. Umeona hii ni best. Kwa hiyo kama hapa ningeweza kutrade kutoka hapa mpaka ningetrade kutoka hapa mpaka hapo, hapa mpaka hapo, as you see hapo. Alafu ukiangalia hapa pia hapa na hii break of structure. Sasa break of structure hii ningeweza kuitrade vipi? Break of structure hii ningeitrade vipi? Nikiangalia hapa sioni hizi fair value gap, hii sioni nini, sioni nini. Umeona? Labda kwa chini kuna demand zone. Labda hapa kwa chini kuna hii zone ambayo tunaita kuwa ni demand zone. Kwa chini hapa utaona kuwa pana hii zone ambayo tunaita kuwa ni demand. Kwa chini hapa utaona kuwa pana hii zone ambayo tunaita kuwa Hii zone ambayo tunaita kuwa ni demand. Kuna hii zone ambayo tunaita kuwa ni demand zone as you see hapa. Utaona kuna hii zone ambayo tunaiita hii zone ambayo tunaita kuwa ni demand zone hapa, lakini soko alikufika kwenye demand zone. Tuangalie kitu kingine extra hapa. Pia ninaweza nikachora trend line kwa kuweza kutumia point hii, kutumia point hii alafu na point, ongeza kutumia point hii, ningetumia point hii na point hii. Kwa hiyo ningetumia point hii na point hii. Sasa hapa nina insert hii trend line yangu. Kwa hiyo nina insert hapa trend line as you see hapa. Yeah, kama unavyoona, na hii ni trend line hapa. Kwa hiyo ulivyoona soko lilipoweza kugusa hii trend line hapa, ningeweza kuweza kutrade hapa. Umeona? Kwa hii trend line, kwa soko lilipoweza kuweza kugusa hii trend line hapa, ningeweza kuweza kutrade hapa. Umeona? Pap kwenye hii trend line zeni hapa ningeweza kuweza kutrade. Umeona? Kwa hiyo hapa ukiangalia kwa hii movement hii ilikuwa ni huge movement, ilikuwa ni movement kubwa as you see hapa. Movement hii ilikuwa ni movement kubwa. Kwa hiyo ningeweza kuweza kutoka hapo mpaka hapa juu. Umeona? Kwa hiyo ningeweza kuweza kutoka hapo mpaka hapa juu. Umeona? Kwa hiyo ningeweza kutoka hapo mpaka hapo juu. Umeona? Ningeweza kutoka hapa mpaka hapa juu kwenye ninge exist kwenye hii break of structure. Umeona? Sasa kwa hii wiki ambayo ni ya Jumatatu tunaishi vipi? Kwa hii wiki ya Jumatatu kwa hii pair ya Australian dollar dhidi ya US dollar, ili tuweze kupata mkate hapa. Kwanza kama kawaida yangu naangalia hizi gaps. Naangalia gap pamoja na hizi order block. Kwa hiyo hapa nikiangalia kuna hii fair value gap. Nikiangalia hapa nitaona kuwa kuna hii fair value gap, alafu nikija tena kwa chini, alafu nikija tena kwa chini hapa naona pana hii fair value gap. Kwa hiyo alafu tena kwa chini hapa naona kuna order block. Kwa hapo kwa chini pia naona kuna order block. Umeona eh? Kwa hapa pia kwa chini naona kuna hii order block hapa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitasubiri hii price iweze ku reject multiple times, alafu nitakuja kuweza kutrade hapa kwenye order block. Kwa nini nimechagua order block?
Nimechagua order block pia. Nikiangalia hapa naona kuna hizi liquidity hapa. Unaona, naona hapa pana liquidity. Umeona? Na tukihusisha liquidity na maana hapo tunakuwa tumeenda kwenye smartmoney concept. Umeona? Kwa market structure nimeweza kuadd na smartmoney concept, na maana kwa chini hapa kuna hizi liquidity. Kwa hiyo usipozingatia hizi liquidity, wewe ndio unaweza ukawa liquidity. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia hii order block kwangu mimi ndio itakuwa ni the best, afu na stop loss hapa nitaweka nje ya hii liquidity. Umeona? Kwa hiyo I mean, kwa hapa ndipo ambapo mimi nitaweza kuweza kuchukua hii position yangu kuweza kubuy. Kwa hiyo nitabuy then mpaka hapa juu. Umeona? Kwa hiyo nitaweza kubuy then nitakuja ku exit hapa chini. Umeona? Kwa hiyo nitabuy then nitakuja kuweza ku exit hapa chini, as you see hapa. Umeona? Kwa hiyo kwa hii wiki tutatembea na hii setup ya Australian dollar dhidi ya US dollar. Tutatembea na hii setup ya hapa. Na hii setup nita i-download hapa alafu nitaweza kuweza kuiweka kwenye group. Kwa hiyo kama utakuwa upo kwenye group unaweza ukaiangalia, na kama haupo kwenye group unaweza ukanitafuta ukaniwekea comment, ni hadi kwenye group, weka namba yako au utanicheck kwenye namba yangu WhatsApp, link utaangalia kwenye description hapo, then nitakuadd. Kwa hiyo kila Jumapili jioni saa 12 nitakuwa nina upload video YouTube kwa ajili ya market analysis. Kwa hiyo utakuwa unaziangalia, na wiki ikianza utakuwa una trade sio kipofu, ya maana utakuwa una trade ukiwa unajua ni nini unafanya, lakini pia unaweza uka-add comment yako kwenye analysis ambayo mimi nimeiweka hapo. Lengo ni tufanikiwe kwa pamoja na tuweze kuiona kuwa trading ni simple na tuwe profitable zaidi.